Swali letu la leo linauliza kwamba katika baadhi ya makampuni, katika baadhi ya maeneo unakuta miasasa mengine kwamba ili mtu afanye kazi ni lazima afanyiwe baadhi ya vipimo, na vipimo vile wakati mwingine hawezi akafanyiwa mpaka ainue, atoe nguo zake zionekane sehemu zake za siri. Je, inajuzu jambo hilo na hali ya kuwa yule mtu ana haja ya kufanya kazi, yeye anataka kazi? Kuna juzu kufungua, kuonyesha maungo yake, maeneo yake ya siri ili afanyiwe vile vipimo kwa ajili aweze kupata kazi, au haijuzu? Jawabu ni kwamba la yajuzu lilmukallaf, haijuzu kwa mukallaf yoyote kashfu auratahu amama nadhir, kufungua, kuonyesha uchi wake, kuonyesha sehemu zake za siri mbele ya mtu ambaye ni mwenye kuheshimiwa, amama nadhir almuhtaram, mbele ya mtu mwenye kuheshimiwa. Hatta lau tawaqafa istikhdamuhu lilamali alaihi, hata kama ili aajiriwe pale ni lazima afanye kitendo hicho, haijuzu, sheria haijuzishi. Sheria inajuzisha hiyo katika hali gani? Ila isipokuwa katika hali ipi? Idha kana tarkul amal, ikiwa kuacha ile kazi, yani asipofanya ile kazi, harajan alaihi, ni kitu ambacho kitamletea matatizo, ni kitu ambacho kitamletea tabu, yani matatizo kwake yeye. Wakana mudharan ila dhalika, na akawa ni lazima yeye afanye ile kazi. Akiacha basi itamletea matatizo kwake yeye katika lile swala la kuacha kutokufanya kazi. Lakini kama hakuna hali kama hii, haijuzu kwake yeye kufungua maungo yake na kuonyesha eti kwa ajili tu aweze kuajiriwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.